Ili uwe wa kwanza kupata habari zetu, tafadhali bonyeza neno subscribe kisha bonyeza alama kengele.
Ibrahim AJIBU amepelekwa kikosi B cha Simba. Ibrahim AJIBU wakati yuko Yanga alipata ofa ya kwenda TP Mazembe. Sasa sasa hivi yuko kikosi B.
Akakataa.
Tutazamie kumuona Ibrahim AJIBU akiendelea kikosi B na akiwa katika fomu yake ile ile au eh?
Ikisha kwa kikosi B. Sina cha kusema kingine.
Au ndo tuseme tumempoteza kama Jason Tegete ilivyokuwa.
Unajua kwamba hebu jiulize kwamba kwanza AJIBU akiwa ni kikosi cha kwanza ana malingo. Je, akiwa kikosi B? Yaani hiyo itengeneza picha ya kwanza. Unajua AJIBU ukishampa mamlaka sehemu huwa ni kama faza. Huwa anaona kama ashafika. Lakini of course wengi wanajifunza, lakini yeye mwenyewe naamini kwamba inaweza pia ikawa ni fundisho kwake kwamba si kwamba anapewa kikosi B kwamba wewe utuwezi, hapana. Mwalimu labda kuna programu ameamua sasa anataka AJIBU aende akapata program 1 2 3, kwamba akitembea na sisi hiyo program hawezi kuikamilisha, labda anampa maelekezo kocha wa vijana kwamba bwana nataka msomee AJIBU katika program 1 2 3, kwa sababu AJIBU nataka nimtumie na acheze mechi nyingi, kwa sababu hata vijana sasa hivi wana mashindano, nadhani kabla ya mechi huwa mara nyingi kuna mechi za vijana. Nadhani anataka ampe pia uzoefu huo, kwa sababu sasa hivi usema kweli Luis moto umewaka, ndo nafasi anataka kucheza yeye, wings wa pembeni.
Kabisa.
Ukiangalia Chama naye moto umewaka tayari, combination ishaanza kuna nini sasa hivi huwezi kumweka kwamba Luis mweke nje afu AJIBU aingie ndani, inaweza ni kitu kigumu sana. Na kama sasa hivi unamuona Ustaz jamaa wa Sudani yule sasa hivi anacheza mkeka na labda mechi baadhi baadhi ndio anaweza akacheza, lakini leo Mkude pale katikati huwezi kumuondoa. Flaga tunamsikia tu sasa hivi kwamba bwana Flaga, lakini sasa hivi huwezi kumuona kwenye mechi muhimu. Kwa unaona kabisa kuna wachezaji baadhi ya Simba kulingana na kikosi, upana wa kikosi cha Simba na wachezaji sasa hivi wako kwenye fomu, wachezaji wengi ni kama sasa hivi unamuona Gabriel sasa hivi unamsikia yuko wapi? Sasa hivi humsikii nafasi yake Hussein tayari ameshaishika hata kwenye timu ya taifa hajaitwa. Kwa hiyo unaona kabisa gari limeoka mkono mguu wa kushoto wa Hussein Shabalala katika eneo lake.
Yeah, kabisa hajaitwa.
Kwa hiyo unaona kabisa ushindani wa namba klabu ya Simba ni mkubwa. Kwa hiyo AJIBU kulingana na mechi nyingi sana amekuwa akianzia benchi. Hata ukiangalia mechi ya ucheza ile mechi nadhani stand ile ya FA, AJIBU alicheza kiwango kibovu sana. Hata alivyoenda kupiga ile penalty ilikuwa ni ubovu, penalty mbovu. Kwa hiyo unaona kabisa hata mwalimu Zakaria sasa hivi alizishwe na kiwango chake, kwa amemsogeza kikosi B ili kuweza kupata hiyo program labda aliyoiandaa, au nasema mimi kama kuna program au kutokana akakuze kiwango ili aweze kurudi kwenye timu ya wakubwa.
Aha, ndio hivyo. Tusubirie tu hatima ya Ibrahim AJIBU Migomba Kadabra, mtu mwenye mguu wa dhahabu.
Yani wanasemaga hivi bahati haiji mara mbili. TP Mazembe ataisikia kwenye bomba.
Huwezi kujua akitoka huko mazima anapanda ndege.
Hivi Kikosi B.
Inawezekana kabisa yani mtu akose namba Simba akapate namba TP Mazembe. Mimi nadhani hii swala la kusema ataijutia nafasi ya TP Mazembe tusiiseme, ila cha msingi kama tunazungumzia kwa maana ya kwenda tu kuongeza profile kwamba niliwahi kupita Mazembe
Kuna
Hiyo inasaidia.
au nilienda nilipata mshahara mkubwa sana, lakini kusema ukose namba Simba uende ukapate namba TP Mazembe, hii kitu haiwezekani.
kipindi yuko Yanga alikuwa haitwi timu ya taifa na kelele zilikuwa nyingi. Kwa nini haitwi timu ya taifa? Na hata alipoanza kuitwa anakaa wale wachezaji wangapi afu anatemwa tena, zikatoka fununu fununu kwamba huyu mchezaji hana nidhamu.
Yaani kuna kitu amekiongea Martin.
Na kwa hili linaloendelea, mimi yani kiukweli kutakuwa na ukweli katika lile walilolisema.
Kuna kitu amekiongea Martin. AJIBU anapopewa fursa anaitumia tofauti. AJIBU ni mjivuni, yani anaamini kila kitu kipo kwenye mguu wake, na namna ambavyo commentator anavyokuwa anamsifia anaamini yeye soka la bongo ameshalimaliza. Kumbe wakati ule alikuwa anakuja mwalimu ambaye anakuwa ni mshikaji wake, anaamua kumpa namba. Zahera alivyokuwa Yanga alikuwa anamsema, alimsema sana, na baadaye akaona njia nzuri ya kumbadilisha ni kumpa kitambaa. Kweli alibadilika na akaperform vizuri sana. Lakini sasa hivi umekuja Simba, bahati mbaya umekutana kuna Kahata, kuna Chama, amekuja Miquissone. Kwa unahitaji kupush zaidi ya pale ambapo ulipokuwa. Kwa kama yeye anaamini kuendelea kusikiliza singeli, kuendelea kucheza tu, anaturekodia video, anatuwekea kwenye mitandao tunamtazama, akaona ni kitu kizuri kwake. Ndio maisha aliyoyachagua. Mwisho wa siku kile ambacho umekichagua ndicho kitakachokuhukumu.